Shalom. Naitwa Apostle Sospeter Japhet Ndabaha. Nataka nikuonyeshe tafasiri ya uongozi ambayo ukiweza kutembea nayo kwenye nyakati zozote, kwenye wakati wowote, utakuwa na ladha isiyopuuzwa, ladha isiyochokwa. Hautasema umemaliza muda wako wa uongozi halafu wananchi wanakukataa, halafu wafuasi wao, wafanyakazi wenzako wamekuchoka. No, utakuwa na outlive, hata kama ukistaafu utaendelea kuhitajika. Na tafasiri ni ipi? Uongozi ni nini? Nimekuja kugundua kulingana na study yangu ya leadership. Tangu nianze kugundua, tangu nianze kusoma vitabu vya leadership, kuwafuatilia watu wanao train leadership, kuwa kiongozi binafsi, na nimekuwa kiongozi tu kwenye nafasi tu, hata kama hazikuwa kubwa sana, lakini nimekuwa kiongozi tangu nikiwa mdogo, tangu nikiwa darasa la kwanza nimekuwa kiongozi. Uongozi ni nini? Leadership, nitaanza kwa Kiingereza. Leadership is changes, bringing the expected future into your current lifestyles and making others benefit from your actions. Narudia, uongozi ni nini? Uongozi ni mabadiliko. Maanake kiongozi lazima awe anayetaka change na mabadiliko yaliyo bora, kuileta kesho bora kwenye mfumo wa maisha yake ya leo, halafu kuwafanya wengine wafaidike na maamuzi na hatua anazozichukua kwenye kila jambo na kwenye kila kitu. That is leadership. Kwa hiyo lazima kuwepo na mabadiliko, lazima kuwepo na future ambayo inatarajiwa, na lazima hiyo future iamuru mfumo wa maisha kwenye leo yake, halafu wengine ambao wanamzunguka waweze kufaidika na maamuzi au actions ambayo alionayo. So if a leader will miss out of that, atakuwa mtu ambaye anachokwa. Utaongoza kwa muda kipindi fulani, lakini baadaye utakuwa huna mamlaka tena au nguvu. Asante sana. This is Sospeter. Thank you. What is leadership according to you?